وأنت نعم.
Dua hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa, dini pamoja na wananchi. Imefanyika katika ofisi kuu za Chama cha Mapinduzi CCM Kisiwandui Zanzibar, ikiwa ni kumbukumbu ya kifo cha hayati Mzee Karume ambapo aliuawa Aprili 7 mwaka 1972.
صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ رسوله النبي الكريم، وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم، والحمد لله رب العالمين.
Mara baada ya kumalizika kwa dua hiyo ya hitima iliyoongozwa na Mufti Mkuu wa Zanzibar Saleh Kabi, Dr. Mwinyi aliwaongoza viongozi na familia wa hayati Mzee Karume kwenye kaburi la Mzee Karume na kuomba dua na kuweka mashada ya maua. Viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali walimwombea dua hayati Mzee Karume ambao ni dini ya Waislamu, Wakristo na Wahindu. Katika dua hiyo ilihudhuriwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, wengine ni Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, Makamu Mwenyekiti wa CCM Bara Abdurrahman Kinana, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi. Wengine ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulidi, Mufti Mkuu wa Tanzania, Mufti wa Zanzibar Saleh Othman Kabi, Jaji Mkuu wa Zanzibar, mawaziri mbalimbali kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Muntari Ngoma, ZBC.